Ninawakaribisha, mnavyonijua mimi ni mtu wa maajabu. Ninaandaa CAG, ninaandaa Ebeneza, nitaanza na Salvation Ebeneza, afu kuna kundi nafanya nayo, sema jina limenipotea kidogo. Tutakuwa tunafanya mazoezi kuanzia wiki hii hapa, tunaanza mazoezi. Kwa kaeni makini, mwezi huu wa sita nitafanya maajabu ambayo hata shetani hakuwahi kuyasikia. Wanasemaga shetani ndo ameanza mziki, lakini mimi najitangaza mimi ndo nitaanza mziki kwa sababu nitafanya mambo ambayo hamjawahi kusikia. Nombi Solo. Shukrani.
Mwanzo nilivyokuambia mimi ni mtu ambaye nipo kwenye status, naweza nikakwambia kwamba mimi nimelala, lakini nikawa nipo macho, nikawa tu nimekuzoom, pia nikawa tu ninakuangalia, nimeview status yako. Ila nataka niongee kwa wale ambao wasiotupenda sisi. Sisi tupo online kila muda blaza. Sasa ukiwa kama vile hutaki kutupenda ni kama vile unajihangaisha tu. Hii hapa ni Baba Lao TV na mimi naitwa Ronny Nyombinyo aka Kantu. Blaza, inakuwaje?
Fresh bro.
Kwema.
Kwema.
Nikuite nani blaza?
Mimi nina majina mengi bro. Niyataje yote au ni jina tu?
Yote Nataka yote.
Mimi naitwa Justin Solo, Nombi Solo, M23, Ula ya Abecha, aliyetangulia kuliko wote, mbeba maono wa afya. Au ni majina yangu, lakini pia nimepewa jina ambalo ninalo na nitalianza kuanzia mwezi wa saba au wa sita hivi. Yaani jina la nimeweka kuwa kichwa. Mungu ameniweka kuwa kichwa, sio mkia. Maana yake ni kwamba mimi ni wa juu tu, mimi sio wa kusindikiza watu.
Kweli.
Ya, hiyo ndo kawaida.
Bwana, hayo ni maneno ya Blaza Solo na hayo ndo majina yake. Unaweza ukamuita hata kichwa bwana. Yeye ni kichwa, yaani Mungu anamweka kama kichwa tu. Sasa bro, mimi mara yangu ya kwanza kabisa kukuona kwenye kanisa unapiga kita. Hivi vipi ulianzaje kwanza kujigundua kama unajua kupiga kita?
Bwana, mimi ni swali ndefu, lakini tu niwaambie mashabiki au wanaonitazama, mimi sina muda mrefu, ni kama miaka 5 au 7, no, ni kama miaka 7 hii au 6 hivi niko kwenye muziki.
Tangu anze piga
Nianze kupiga muziki ya.
Yeah. Blaza, hivi unapitia vitu vingapi kupiga gita au unapitia changamoto gani zaidi sana kwenye kupiga gita?
Ninayokutana nao ni mengi sana. Yeah. Yamkini mengine nikiyaongea watu wengine hawawezi wakatamani kuingia kwenye muziki. Lakini kila maisha yana changamoto na kila jambo lina changamoto. Ili ufikie mazuri lazima upitie changamoto. Kwa hiyo ni nyingi.
Mwimbaji akiwa anaimba alafu anataka upige kodi ambayo yeye anaitaka yeye kivyake, alafu kuna kodi ambayo wewe umeshaipiga, unataka yeye aifuate ile. Sasa mwimbaji akishakataa, wewe huwaga unachukua maamuzi?
I know, mimi najua kwanza mtu akitengeneza wimbo, akiarrange wimbo anakuwa na arrangement anayoelewa kwamba hivi ninavyoimba nataka mtu anipigie hivi au nataka muziki unipigie hivi. Kwa hiyo haileti shida. Yeye anakuambia tu no, kwamba hii ni 4, nataka upige 2 au nataka upige 6. Ni vitu ambavyo vinaendana. Sasa labda hisia zako zikakupeleka upige 4 na huku yeye alitaka apige 6. Haijawa shida, unapiga tu ili umizishe. Na huo ni muziki. Unajua kuna zile adding za kodi, yani una add kodi. Kwamba inaweza ikawa 4 lakini ukatamani upige 6, ukatamani uwe 1. Wako watu wanafanya hivyo. Yeah.
Mtu akishataka kuwa na vibe ya mziki, mimi si ndo ambaye napiga kita. Sasa nitakuwaje kama nataka kuwa sasa na vibe?
Vibe kwanza, mtu akiwa na mimi lazima awe na vibe. Kwa sababu mimi najua vibe ni kitu gani. Kwa sababu mimi natakaga nimfurahishe mshabiki kwanza, wale waamini au tuseme kanisa, nikiwa ibadani natamani nifanye kitu aliyoko ibadani afurahi. Natamani nifanye kitu aliyoko mwimbaji anayeimba afurahi. Natamani nifanye kitu ambaye yuko madhabahuni kama watumishi au wachungaji wafurahi. Kwa hiyo nafanya kitu lazima mpiga bezi nimshawishi afanye vizuri. Mpiga dramu lazima nimshawishi afanye vizuri. Mpiga rizmu na kadhalika, na wote wanaofanya muziki lazima tu nikiwa nao watafanya vizuri.
Kabisa.
Na show itakuwepo.
Hivi huwaga mnatumia kitu gani mkianza kupiga kitu?
Hakuna jambo lolote ngumu na hakuna jambo lolote rahisi. Unajua ukitegemea Mungu ndo kila kitu. Mimi nimezaliwa siwezi kufanya kazi tofauti na kujiunganisha au kujiconnect na Mungu.
Connect na Mungu.
Yeah.
Ukishajiconnect na Mungu vibe.
Mzee, mimi nikisema kwamba nikikaa vizuri, nikikaa hata asubuhi hivi. Mimi kawaida yangu sitokagi ndani sijaomba. Nikienda kwenye muziki, nikikaa vizuri na Mungu namwambia Mungu, naenda kwenye muziki na huu muziki mimi sio mimi, sitaki kuonekana mimi, nataka uonekane ndani yangu. Sasa unajua Mungu akionekana lazima kila mwanadamu asaleme. Kwa hiyo lazima mimi nikiwepo, nikija vizuri watu wakishangaa, Mungu nilijiconnect naye vizuri. Hakuna mtu anaweza akakataa ninachokifanya nikiwa na Mungu vizuri.
Hivi ukimkuta mwingine mpiga solo anapiga solo kama wewe. Naam. Na ukishaseti vyombo vyako unataka kupiga solo, yule jamaa anakuja kuchukua ghafla tu gita yako, Kwa mfano, wewe unaweza ukafanya maamuzi gani?
Hiyo swali sijaielewa vizuri, hebu irudie afu ni
Kama vile mtu umesha seti solo yako, yani kita usha seti, na kuna mwingine ambaye anapiga kama wewe pale, alafu ukishapiga gita anakuona kama vile solo yako haipigi sawa, waga unakubali sana aje kushika gita?
Hakuna aliyependwa na wote. Hata Yesu alivyokuja kukomboa watu alichukiwa na watu wengine. Na kuna mziki mimi labda hisia yangu haikufikia hisia yake. Sawa, akafika pale akasikia gitaa yangu labda kuna nyuzi haijafika sehemu husika, akaongeza hiyo, hajawa shida. Au mimi napigia kwaya, sawa, labda mimi sijaandaa na ile kwaya, akaja akasema kwamba mimi ndo naandaa na hiyo kwaya, haijawa shida mimi kumpa gitaa. Lakini kwa nilioandaa, mimi najua nikiandaa nafanya kitu kizuri. Yaani kila mtu akijua kwamba ninaombea naandaa basi.
Kila blaza waga unaimba?
Mimi naimba, mimi nafanya muziki. Yaani nikisema mimi ni mwanamuziki na maana naimba, napiga muziki, Kila kitu nafanya.
na unaandika muziki. Asante sana. Hayo yalikuwa maneno ya kutoka kwa Blaza Nombi Solo, mpigaji gita. Yaani akishapiga gita ni mwenda wazimu. Sasa Blaza, mwenda wazimu wako uliugundua wapi sasa kupiga gita?
Mwenda wazimu wangu niliofahamu baada ya watu nikianza kufanya wanashoboka. Unajua ufanya kitu unakuta hata watu wanapita njiani hawapendi kupita. Ukiwa unapiga muziki watu wanaingia ndani, yani hawataki kupita. Unaposhika gitaa, na hata hivi tulikuwa kwenye mkutano kama ulivyoongea mwanzoni. Nimepiga gitaa hapa, kuna hawa mabodaboda walikuwa wamepaki hapa, lakini wameshindwa kukaa kutafuta wateja wawapeleke sijui wafanye biashara, lakini wameacha boda zao hapo, wamekuja wakakaa pale. Na hela nikapata hela nini. Yaani mimi naamini tu, yani nikiwa kwenye gitaa mzee, mimi nafanyaga, najua Mungu anataka afanye kitu ndani yangu ili watu waamini kwamba yuko Mungu ninayemfanyia kazi.
Yeah. Hayo ni maneno ya Nombi Solo. Neno la mwisho basi kwa mashabiki wako na mashabiki wa Baba Lao.
Hakuna kinachomshinda Mungu na hakuna kinachomzidi Mungu. Ukimtegemea Mungu, hakuna kenye utaona ni kigumu. Utakifanya tu na utaona kila kitu kinakaa vizuri.
Bana, hii hapa ni Baba Lao TV kama nilivyokuambia mwanzo. Mimi ni mtu wa status, nikishakuaga ya kwamba nakwenda kulala, lakini nipo na kuzoom tu. Na kama ilivyokuwa ada yetu, kabla ya status au baada ya status kuna maisha mengine. Baada ya status kuna maisha mengine. Nataka tu nikueleweshe hicho kitu mwanangu. Endelea kufuatilia Baba Lao TV, usiache kusubscribe, kulike na kucomment. Ukiwa na mtangazaji wako Roni Nyambinyo aka Kantu, endelea kufuatilia Baba Lao TV. Na leo tulikuwa na blaza yetu Nombi Solo, ametupatia mawaidha mazuri sana. Big up sana.